Hello Tuesday. Naomba nishare na wewe maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, kipawa ni kitu cha thamani sana kwa mtu aliyenacho, tena chaweza badilisha maisha huyo mtu. Jamani, kipawa kwa ambao hatufahamu ni kipaji au wazungu wanaita talent. Kila mwanadamu amepewa kipaji chake. Kuna watu wana vipaji vya biashara, kuna watu wana vipaji vya kufanya kazi, kuna watu wana vipaji vya kuimba, kucheza, kuigiza. Yaani kila mtu Mungu amempa cha kwake. Kuna wapishi, kuna wapambaji. Sasa tumia vizuri kipaji chako, mtumishi wa Mungu, tumia vizuri kipaji chako wewe kijana. Sometimes hizo elimu zetu, sijui ujuzi, sijui madigrii yetu yanaweza yakakuchelewesha sana kufikia ndoto zako. Ni kweli elimu ni muhimu sana kwa maisha ya sasa, lakini pia kipaji kinahitajika. Kuna namna tu CV zako hazitofanya kazi. Kuna namna tu kipaji kinaweza kikakuvusha sehemu ambayo wako wasomi wamekaa pale wanahangaika. Leo tunaona wanamuziki, tunaona wasanii wanaendesha maisha yao kwa sababu ya vipaji walivyo navyo. Kwanza tambua kipaji chako. Pili, kifanyie kazi. Usizarau. Unajiona wewe Mungu amekupa talent fulani, ifanyie kazi. Usipoifanyia kazi itakufa. Ndio maana kwenye mashindano yale Bongo Star Search unaona watu walikuwa wanaimba, lakini yale mashindano yamezaa watu wengi. Kuna watu walikataliwa, si kwamba hawakuwa na kipaji, lakini walikuwa nacho na wakaongeza effort katika kukipambania kipaji chao kikue. Swala la kuwa na kipaji ni jambo la kwanza, lakini swala la kuchochea hicho kipaji ni jambo jingine. Kwa kama Mungu amekupa kipaji, kitumie vizuri. Wazazi, kama watoto wenu wana vipaji, leeni hivyo vipaji, mbeleni vinaweza kuwa msaada mkubwa kwa watoto wenu. Kwa na wewe mwenye kipaji, hakikisha unatumia kipaji vizuri, maana sometimes elimu yako, vyeti.